Unajua Onesmo, last week nilizungumzia kuhusu long distance relationship na jinsi ambavyo inaweza kumwathiri mwanamke au mwanaume kwa sababu mwenza wake yuko mbali. Lakini jibu la long distance relationship niliwapa. Kimoja nilisahau kuambia. Mazoezi inaweza ikawa tiba tosha ya long distance relationship. Kwa sababu the problem is saa nyingine mwanamke au mwanaume anapata hamu ya kulifanya tendo, na the minute anapata hamu ile, mwanaume yule hayupo au mwanamke yule hayupo. Unafikiri what is going to happen next? That's a problem. Kwa lazima ujiingize kwenye zile activities za kufanya uget busy, inasaidia sana.
Lakini pamoja na hayo, katika hali ambayo mimi nimejifanyia utafiti na nimefuatilia wadau, wanakuambia kwamba kwenye mahusiano ya mbali au long distance relationship, mwanamke ndo anaongoza kwa uaminifu, kwa sababu mwanamke huwa anawekeza zaidi hisia zake, tofauti na sisi wanaume tunawekeza matamanio.
Sana.
Unajua sisi wanaume tuna tabia ya kukinai na tuna tabia ya kutamani. Kupenda kuna kujaga katika mambo, yani kwamba nimekaa na Diva katika mahusiano miezi yangu kadhaa, sisi tuna miezi tu fulani. Mwanaume obviously miezi 3 ndo anakuwa na ile hashiki sana, baadaye anaanza kupoa. Kinachomfanya akae na wewe maisha yake yote ni tabia zako na mambo yako unavyoyapeleka. Kwa hiyo kama mwanaume yuko kwenye long distance relationship na wewe na akakuona hata akiwa mbali unaendelea kuact mambo yako vizuri, unaendelea kusimamia nafasi yako vizuri hata yeye akiwa mbali, utajikuta na yeye obvious unamtransform, anaanza kuwa mwaminifu kama wewe.
Uwe ulivyo.
Na
Kama mi mtoto watu mwaminifu.
hata ona tatizo kutuma pesa au kutuma tiketi ya ndege, wewe uondoke umfuate alipo urudi. Lakini kama akikuona waruwaru, tunasema Waswahili, yani ujue kabisa ataendelea kuku baby, yeah, nyingi nyingi nyingi, alafu ye huku anaendelea na maisha yake.
Umevurugwa na mambo yake.
Lavidavi.